And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Going to have fun, more fun. Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Are you sure? You're ready for what? Kuna wadada nasikia yes. Yes. Unanisuta? Wewe ndo una hii ratiba. Tuwezi kuahirishia hapa. Show your love for my man, MC Willy. DJ, let go. Wewe. Wewe. Kwa madaa kabisa. Imba sasa. Imba sasa.
Natafuta maneno. Yeah.
Hajasikia.
Sio kwamba sitamani kuimba, naimba nini nyimbo ya Kiingereza? Okay. Yeah. Aha. Wanaojua hii nyimbo jamani, muonyesheni mnaijua basi. Yeah. DJ, asante. Unafanya nini hapa? Si ushanikaribisha?
Girls like you.
Ah, mnacheka nini? Mnacheka nini? Na mimi ndio mnaebaki na mimi, mnanionyesha picha gani? Okay. Wakati naingia na hii nyimbo watu wengi mlikuwa mnielewi. Koi. Koi, Koi mzungu. Koi. Wewe Koi. Una matatizo gani? Nimeingia na hii nyimbo watu jamani wanatutenga, sisi ni Watanzania. Nikaribishe tena.
Show your love for my man, MC Willy. Hey! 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 Wewe. Wewe.
Oi! Can I hear somebody say oi? Nimewabeba Waafrika wenzangu regular. Haki sawa kwa wote. Wakati nakuja na nyimbo ya Girls Like You, kuna dada hapa alikuwa like, oh my God. Ndugu zangu huko nyuma, nyimbo gani? Kaimba nani? It's alright guys, mna cop. Hey. Hi. Mtoto anaonekana anaongea Kiingereza sana. Natamani kumuongelesha ila naongea nini? Let me tell you something guys. Nipo hapa kuwaambia kitu cha muhimu sana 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 ambao ni wanaume wachache kama Steven Genya wanaweza wakawa wanakielewa. Genya, hemu punga mkono. Wadada, ninachokiongea ukaka anakijua. Kwa hiyo na yuko single, namba zake ni 07 au bro umebadilisha? Okay. Iko hivi. Guys, you should know this. Wanawake siku hizi wameelimika sana sana sana. Mwanamke hataki pesa kutoka kwako kaka. Girls, am I making sense? Iko hivi, wadada wanapokuomba pesa sio kwamba wana shida sana na pesa zako kaka. Nao wanafanya biashara zao. They only need assurance from you. Mtoto akiumwa anaweza kumpeleka hospitali, anapimaje iko? Anakuomba 200,000, 300,000, 50,000, milioni, kutokana na level yako uliendaje endaje. Ah, mimi ananiombaga 10,000, 5,000. Nimemtongoza kwenye kibanda cha chipsi. First date tumetumia 7,000, aje kuniomba 20,000, ana akili? So kuna kitu ambacho sasa kinatokea kwa wakaka.
Wakaka hawatafuti assurance kwa mwanamke. Guys, wanatafuta mwanamke mvumilivu. Mnanielewa? Sasa unapimwaje uvumilivu wako? Unaomba hela, haupewi. Unapimwa, unaweza kuvumilia? Avumiliaye hata mwisho ataipata ndoa. Let me tell you something else. Soko la ndoa ni gumu. Hey! Waza, wakati mnaanza 2018, marafiki zako wangapi walikwambia this year Jay said lazima tuoane? Most of them wapo single. Sio kwa sababu Jay alikuwa hataki kuoa, maisha yamemfanya asioe. Let me tell you something guys. Girls. Kwa nini naongea sana Kiingereza? Roho Mtakatifu, rudisha Kiswahili. Je, kuna hela hapa ndio maana nazunguka. Steve bwana. Okay, iko hivi. Nilikuwa nasemaje, hela zimenichanganya. Wanawake mnapokuwa mnaposti picha zenu, wanawake single mnatuvutia sana. Unakuta mtu ameenda mlimani na marafiki zake, pizza date, girls day out. We are like, oh my God. Mwanamke huyu anajitegemea. Kaka yangu, jiloge umtongoze. Ndio utaelewa ule msemo wa don't judge a book by its cover. Hakuna mwanamke mwenye shida kama mwanamke mwenye mahusiano mapya. Alafu wanagia, wadada wanagia. Like, babe, unajua ile mishe yangu naifanya na Susan, huwezi amini imebuma 500,000. Siaminije? Kwa nini siamini? Kuna nini hapo cha kutokuamini? Let me tell you something. Wadada muwe na hekima kama mama yangu. Mama yangu, there is a day nilimpeleka binti nyumbani. Kumpeleka binti kutoka, mama akaniambia, Wilson, kwa hiyo huyu ndiye baba? Nikaambia ndiye. Akaniambia kikubwa mapenzi babangu. Is when I came to realize kwamba nilipeleka a girl ambaye at least tunafanana sura zetu. Dada zangu, hakuna kitu kinachoumiza. Okay, let me tell you this. Haituumizi sana vijana au mtu yeyote wewe kuwa na sura ambayo sio sawa na wenzako. Okay. Sawa? Kinachoumiza ni wewe kuweka matatizo yako kwa wenzio. Unajijua mbaya, unanihitaje twini? Okay, wewe sura yako ipo hivyo. How can we be twins seriously? Hivi you don't get this. Okay, mama akatafuta namna nzuri ya kuniambia. Is when I came to realize kwamba nilipeleka tatizo tukaachana. Marafiki zangu wakanipa sababu ya kuamini kwamba yule dada alikuwa sura yake sio ya kawaida sana. Marafiki zangu waliniambia, you never know Mungu amekuepushia nini bro. Huambiwi hayo maneno ukiwa una date na mwanamke mzuri bro. Okay, niwaambie kwa nini mama yangu ana hekima. Baba yangu alikuwa sometimes anachelewa kurudi nyumbani. Is when I came to realize mama yangu ni mama mwenye hekima kuliko wote duniani. Sasa baba akirudi amechelewa, mtoto, fanya maamuzi. Maamuzi yako ya leo, pizza ya nini? Maamuzi yako ya leo mdogo wangu ndio maisha yako ya baadaye. Roho inamuuma. Naona? How old are you? Kaka usimwambie niongeleshe. Lugha anayotumia mnaisikia, tell him, tell him, tell me what, bro. Sinzalilishe mbele za watu. Okay. Mama yangu, baba akichelewa kurudi, anakuta ameandaliwa maji ya kuoga, anakula na sisi pamoja. Ugomvi wa baba kuchelewa kwa mama hauamuliwi na mama.
Unaamuliwa na Mungu wakati wa sala ya jioni tunapoenda kulala. My mama be like, Jehova, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Bwana, tumeuona mkono wako. Mfalme, katikati yetu wapo waliochelewa kurudi. Wewe wajua ni kwa nini Bwana. Katika namna ya kibinadamu hatuwezi kuelewa, lakini Baba wajua. Natuma moto wa Roho Mtakatifu katika kila kona ambayo wamepita. Bwana, kama alikuwa peke yake, mguse mwenyewe. Kama alikuwa na mtu yeyote Bwana, ndio hapo unaweza ukajua kunaweza kukawa na majibizano kwenye maombi. Wakati mama anasali hivyo, babangu utamsikia tu, Bwana wewe ni mwenye rehema. Baba umesema unasamehe 7 mara 70. Bwana hatuna kama wewe Baba. Kabla hatujaenda kulala, sala ikishaisha, mama akishasema amina, babangu utamsikia. Sisi kama wanafamilia haturuhusiwi kulala na vinyongo. Kama kuna popote ambapo tumetendeana ndivyo sivyo, naomba tusameane na tuombe sala ya toba. That was my time. God bless you, Grayson.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.